Nitafanya nini ili niweze kuwa taifa? Kwa sababu ni ahadi ya Mungu inasema, I will make you a great nation. Namba moja, fikra zako, badilisha mtazamo wako. Kama unataka kuwa taifa, jinsi mitazamo yako unavyoipeleka, badilisha. Let us open Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Namba moja, toeni miili yenu ya nini? Dhabihu iliyo nini? Dhabihu iliyo hai takatifu. Ina maana kama hautatafuta utakatifu, wewe ni sawasawa na waliokufa. Utatembea tu, lakini hakuna namna. God will trust you. Endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, Ya dunia hii.
Msifuatishe namna ya nini? Dunia ina mambo mengi. Karne tunayoishi sasa hivi tuna injili za kutosha, kuna injili za miemko. Ndio maana makanisani leo, no matter how sweet you be to me, but you never transform me to see you my God.
Haijalishi kwamba utakuwa mzuri kwa namna gani kwangu, lakini hauwezi kunibadilisha kukuona wewe kama Mungu wangu.
Either you bless me or not, but I will never bow to your knee for the fact Mungu amekutumia wewe uwe baraka kwangu.
Aidha utanibariki au hapana, lakini kamwe sitakusujudia.
The first thing, I will see God who pushed you to come and bless me.
Kitu cha kwanza nitamwona Mungu ambao amekusukuma wewe kuja kunibariki mimi, kisha nitakurejea wewe na kusema asante kwa kile ambacho Mungu amefanya kupitia wewe.
Then I will come to you and say thank you for what God has done through you. Pointi ya pili tukasema hapendi nini? Majivuno. Isitokee Mungu akakubariki ukaanza kumpa nini? Excuse. Amina. Mungu asikubariki ukampa visingizio juu ya vile ambavyo ameshafanya nini? Amekupa. Utakuwa counted as a pride man or woman.
Tusikie kama
Kumbuka vyote vinatoka wapi?
kwa Mungu.
Kwa hiyo usubaa. So God resist what? The pride. Hapendezwi na majivuno. La tatu na ndio la muhimu, manung'uniko. God is not pleased with any man who is complaining, who is murmuring too much.
Mungu apendezi na mtu yoyote ambaye ananung'unika ya mno.
Unaweza ukalalamika, lakini sio too much, isiwe too much.
Sizidi sasa
Unajua kuna watu wana complain mpaka inakupeleka hatua ya kuseek people's mercy.
kutafuta pendeleo ama huruma za wanadamu.
Sio, umenielewa? Yaani kunung'unika, yaani unafikia hatua ili uipate huruma ya mtu fulani inabidi ukikutana naye utangulize shida kwanza.
Yes.
Yaani mazuri, hata ule uzima, hata ile afya Mungu aliyokupa hautakumbuka kuisema.
Yes. Oh, yes.
Kama kuna sala pekee unaweza kuomba na Mungu anapenda kutoka kwa watu wake, unapopita mapito, Mungu anapenda kutukuzwa juu ya yale mema aliyokwisha kukufanyia. Wakati wa mapito, the only prayer ni wewe kumsifu, kumwambia Father, I thank you. You are God.
So ni Mungu.
You are who you are.
Wewe ni wewe ndio mimi ndo nachukua.
You are the one who is giving. You are the one who can take care. Kama vile alivyoomba nani? Ayubu. Fungua Hesabu 11 mstari wa 5.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Mstari wa 6.
Mhm.
Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Mhm. Haleluya. Haleluya. Hapo wana wa Israeli wamefika jangwani, wako jangwani, wanaanza kukumbuka vitunguu saumu na matango bila kujua kwamba hiyo ni process ya Mungu wanapoelekea nchi ya ahadi.
Yes. Ni mchakato. Oh yes. Oh yes.
Maana kule walikotoka walikuwa wanakula nini? Walikuwa wanakula nini? Matango, sawa, na vitunguu saumu.
Oh yes.
Lakini nchi ya ahadi, Biblia inasema kulikuwa na nini? Asali na maziwa. Mungu ana uwezo kurenew ujana wako, akamrejesha ujana wako.
Yes. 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 Yes.
That's what happened to Job.
Hichi ndicho.
Job alipigwa akaiva baada ya kushake kwenye imani yake.
Ndio. Ndio. Yes. Pili. Yes.
The second time God trusted him than before.
Mara ya pili, Mungu alimwamini kuliko hapo awali.
What was brought back to Job was restitution.
Kilichorejeshwa wapi?
It is not even restoration.
Ilikuwa ni haikuwa tena urejesho, ilikuwa ni urejesho wa kawaida.
People say restoration.
Watu wanasema urejesho.
Restoration ni urejesho.
Yes.
Just the word urejesho. When you speak of restitution, restitution means, hallelujah, inaitwa ni restoration plus interest is what change name restoration to become restitution.
Neno urejesho. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Is what you have lost with profit.
Kile ambacho kilipotea kinachokurejelea.
Ile miaka 7 uliopoteza, 10 uliopoteza, 15 uliopoteza, furaha uliopoteza, amani uliopoteza, when God is restoring back, inakuwa na profit.
Oh yes. Oh yes. Mungu anaporejesha anakuja na faida.
Kama ilikuwa ni amani ya miaka 7 tena itaenda kuwa 14.
Oh yes.
Kama ilikuwa ni furaha, utajiri wa muda mchache unakwenda kuwa permanent.
Inakwenda kwa 14. Oh yes. Oh yes. Oh yes, inakwenda kwa kudumu.